Ni kuelekea Battle Edition ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya kesho kwenye show ya Cheka Tu Stand Up Comedy hapa Mlimani City, na aliyeko pembeni yangu ni mchekeshaji wa muda mrefu ambaye anafahamika Joel Master, lakini pia huyu ndiye ambaye ameshinda kwenye ile Comedy Search ambayo ilifanywa na Cheka Tu. Sasa hii Battle Edition inahusishanisha makundi mawili, yani hawa ambao ni Comedy Search ambao walizunguka kwa mikoani wakaja wakapatikanika hapa Dar es Salaam wakawa wameshinda, pamoja na wale comedians wa Cheka Tu wa kipindi chote. Wamejiandaaje so far? Tumesikia wakijitapa tapa hapa, lakini nao wawili watatuelezea, kwa sababu huyu akiwakilisha kundi hili na huyu anawakilisha kundi hili. Mzee wangu kwema, uko vizuri bana?
Bwana safi. Eh bwana.
Inaje?
Salama kabisa.
Mshiko upo au umeshamaliza?
Pesa ipo nyingi sana. Kwa watoto wazuri waendelee kuja tu.
Hey, uko vile vile mpunga.
Mwingi, mwingi, yeah.
Wewe ni mmoja wa watu ambao Cheka Tu imekuibua, lakini kwa namna ya tofauti. Yaani wewe unaingia kwenye Cheka Tu ukiwa na kibunda, kiwanja na platform ambayo utaendelea kufanya mazuri. Kwako hilo unalisemeaje?
Na DM za kutosha. Ni fursa nzuri. Najisikia furaha sana na hii furaha itaendelea na kesho nikimchakaza jamaa hapo.
Okay. Wengine wanahisi kwamba itawafanya mbweteke sababu wenzenu walianza kwa namna ya tofauti, hawajaanza kwa search kama mlivyoanza nyinyi, yani kwamba nyinyi tayari mmepewa kila kitu. Kwako unasemaje?
Ni wao wanawaza hivyo, ni mazoea yao. Wangekuwa wao ndo wangefanya hivyo, ila sisi kwangu ni tofauti. Yeah.
Kiwanja ulichopewa kina ukubwa gani?
2020, 400 meter square.
Kipo Kigamboni maeneo gani?
Kigamboni Kimbiji. Yeah.
Utaanza ujenzi lini?
Hapa nipo kwenye dilema kidogo, sijui nianze kujenga mwili au nyumba, kwa sijajua vizuri, nitajua. Yeah.
Okay. Sawa, lakini maisha binafsi mtaani unaonaje kupitia hii search ambayo imekuibua?
Kuna siku nilikuwa naongea na simu maeneo ya benki pale Mlimani City hapo. Polisi mmoja akanikamata akasema, hutakiwi kuongea hapa. Mwenzake akaja akasema, "Ih, wewe humjui huyu? Hebu mwache dogo." Kwa yani ni kitu fulani kikubwa sana, yani nafahamika sana na ni fursa kwangu kutumia hii fursa vizuri. Yeah.
Sawa, Joel Master, mkongwe, mwezoea stage, unajua namna ya kudeal na audience kwenye mtandao na hapa. Unazungumziaje hiyo battle ya kesho?
Mi naizungumzia kama challenge, kama njia ya kukufanya usibweteke kwamba bwana wewe sio wewe tu peke yako. Kuna vijana wengi wanachekesha na ni wakali kuliko maybe hata wewe. Kwa hiyo inabidi ujitahidi uendelee kumaintain ile status na uwe mbali zaidi. Kwa hiyo inanitia challenge hiyo.
Sawa, hebu mwambie mtu neno moja kuhusiana na ulivyonufaika na hii Cheka Tu, kwa sababu mwingine ataona vijana wamekuja, imekuwa kama rais kwao, wamepata magari, wamepata mtonyo, wamepata sijui viwanja na stage, kipindi ambacho nyinyi mlianza no hata hela sometimes mlianza na audience ndogo sana.
Kwa sisi tulivyoanza, tulianza kama platform tofauti na wenzetu hawa wamekuja kwenye kipindi ambacho ni kizuri. Sisi tumekuja kwenye kipindi cha kujenga platform, kuijenga industry na kila kitu. Japokuwa ndio hata wao pia ndio kwanza pia wanaijenga, lakini sisi tulianza kwenye ile chimbuko kabisa la kuwaaminisha Watanzania kwamba stand up ni kitu fulani ambacho kinanili. Kwa hiyo ukiangalia sisi ndio wale wapambanaji kweli. Lakini pia hao ni wapambanaji kweli kwa sababu kuandika jokes za kila wiki, unajua alikuwa ana perform kila wiki. Kwa hiyo kuandika jokes za kila wiki na unachekesha na unaua ni kitu kikubwa sana. Lakini mimi inanifanya tu nione kwamba okay, natakiwa nipambane sana. Yes.
Unachojivunia so far kwa Cheka Tu tofauti na hii platform, yani kwamba umejulikana, unaweza ukaenda mahali, unaweza kufanya nini, zile vitu ambazo zinaonekana, financial issues, money, kiwanja, gari, nini, kuna lolote so far usharekebisha?
Yeah, nina mambo hayo pia. Yeah.
Ushajenga mahali eh?
Upenda sasa sijajenga, nisiwe muongo kwamba nikaanza kuwaonesha watu vitu ambavyo sina, lakini kuna engo hiyo ya kiwanja, lakini pia kwenye
Hivi kutoka juzi na umepewa ama chako hicho
hapana, mimi ni kwa jasho langu. Umeona sasa mambo hayo sasa tofauti yetu kwamba mimi nimepambana kwa nafasi yangu, zile hustling zangu zile ndio zimenifanya nimefika kwenye namna hii hapo. Kwa hiyo kuna masuala pia ya usafiri pia ambao very soon Mwenyezi Mungu anaweza akajalia. Kwa hiyo ni mapambano ambayo maybe ni zao la Cheka Tu walivyonikuza na mimi kujipambania, kujikongoja na mimi kuweza kufika kwenye hii nafasi.
wanao vipi, mnawasiliana?
Nisiwe muongo, hapana. Nitadanganya.
Kwa sababu ulionekana msaliti, sio?
Sizungumzi nao na kila mtu apambane na hali yake.
Hiyo ndo salamu kubwa unaowatumia.
Upenda.
Bana, hebu watambie group lako sasa kwa hao wengine na kwa maandalizi kwa kumaliza.
Mimi ni washauri tu watu waje kesho, waje wacheki.
Ndugu zangu niliowashinda wale 15 wameshani bless kwamba kijana katunyoshee huyo kiumbe. Kwa hiyo na mimi nitafanya kama wanachotaka, nitawanyoshea. Yeah.
Asante. Hii hapa ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Vidox. Cheers.